Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Rushuli TV, karibu tena ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Nikukaribisha uungane nasi twende tukaangazia yale yaliyopewa kipaumbele na wahariri katika kurasa za mbele, bila kusahau kurasa za nyuma. Magazeti tulionayo hapa mezani, tuko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuko na gazeti la Mwananchi Tanzania, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti katakiu ya michezo na burudani. Jina langu ni Juliet Satele, kama kawaida siko peke yangu, huwa niko na ubavu wangu wa kulia, yeye ni Leto Matwani. Habari za asubuhi.
Yeah, mi niko sawa kabisa. Haujambo?
Si jambo kabisa, shikamoo.
Marahaba. Ya, asubuhi ukikutana na vitu kama hivi inaleta faraja sana eh?
Una enjoy kusalimiwa.
Yeah. Unajua unaweza kuamka asubuhi mpaka siku inazama usiamkiwe.
Hivi mpaka siku inazama au jua linazama?
Sasa au mpaka jua linazama.
Yes.
Lakini kuzama inaweza kaleta maana pia. Na mimi sikubali kitu kirahisi rahisi hivi. Siku inaweza kuzama pia.
Siku inaweza kuzama pia.
Yeah, kwa sababu kitu kinaibuka na kuzama. Ina maana jua linavyozama ni sasa na siku pia imezama.
Sawa, hali ya hewa kwenu ipoje?
Hali ya hewa iko sawa kwa sababu kuna hali fulani hivi ya mvua mvua. Kwa hiyo kuna ubaridi ubaridi hivi, mchawi shuka tu. Yeah.
Sawa, tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, wao habari kubwa leo waliotuandikia hapa wanasema magonjwa ya meno kinywa janga nchini.
Mhm. Oho.
Anasema takwimu mpya za serikali zinatisha, karibu kila mwananchi ni mgonjwa, wizara yatoa angalizo.
Mm.
Karibu kila mwananchi ni mgonjwa.
Yeah. Utakutana na watu wanasumbuliwa sana na tatizo la meno au meno yenyewe inakuwepo ni tatizo sana.
Yes.
Ukitaka kugundua hilo, nenda kwenye hizo hospitali au kwenye zahanati, utaona foleni.
Hospitali. Kwenye hivyo vitengo vyenyewe vya watu watoa huduma za meno.
Yeah, inafika tu kwamba yameharibika na kwamba solution pekee watu ambao unaona kabisa ile sawa, tukisafisha hata tukifanya nini hapa, hili ni kulitoa, kwa sababu unakuta limeharibika humo ndani.
Yes.
Ni tatizo kubwa sana. Labda ungetuibia nini ambacho kinapelekea ili anayetutazama kupitia Rushuli TV pia aweze kufahamu kwamba karibia kila mtu anasumbuliwa na tatizo la meno.
Kwa mujibu wa ripoti ya wizara wenyewe wanasema chanzo kikubwa ni sukari.
Kiaje, kivipi? Na watu wanapenda sana kula vitu vya sukari.
Yes, yani sukari ndio chanzo ambacho kinapelekea mpaka watu meno yanaoza. Na umri wa watu ambao ndio chanzo kikubwa sana wao ni kuanzia miaka 15.
Miaka 15 na kuendelea.
Miaka 15 na kuendelea.
Vipi hatua za kupiga mswaki watu wanazingatia na kanuni zinavyotakiwa, kwa sababu kila kitu kina utaalamu wake.
Sawa, mi nichukue tu kwa mujibu tena wa wizara wenyewe, kwa namna walivyo, yes, kwa namna walivyoshauri wao ni kwamba kwa siku unatakiwa upige mswaki mara mbili.
Wameshaurije? Mara mbili.
Yes, asubuhi na usiku.
Muda gani?
Na usiku.
Asubuhi na usiku. Baada ya kula au kabla ya kula?
Yes. Baada ya kula. Yaani unapoenda kulala.
Baada ya kula.
Usiku unapoenda kulala.
Na mswaki unatakiwa upige kabla au baada ya kula, haijalishi asubuhi au usiku.
Yes. Asubuhi tumezoea kawaida lazima upige unapoamka.
Sasa hapo unapoamka, wakati ushakutana na breakfast au before breakfast.
Kabla hujakutana na chai.
Ehe, ukiachana hapo.
Sawa, ukiachana na hapo, kwa mujibu tena wa wao wenyewe ni kwamba watu wengi ambao wana shida ya meno wanasema dawa ya jino si kung'oa, kwa mujibu wa wizara.
Oh. Kwa hiyo inabidi ufanyaje?
Bali unatakiwa ukatibiwe. Yaani jino linatibiwa ila haling'olewi.
Okay.
Sema kwa kawaida mimi naona tumezoea tu ile mtu akisema jino basi anajichukulia yeye mwenyewe utaratibu wa kung'oa yeye mwenyewe. Kuna mwingine akiona kabisa ni gumu ndo utasikia sasa anaenda hospitali.
Jino kuna hatua ikifika, of course, yani ushauri ambao unapewa na daktari wa meno ni kung'oa, sababu kuna ile hali ambayo limeharibika kabisa, hata wewe mwenyewe unaonyeshwa, unaona kabisa kwa hatua hii ambayo imefikia iko hivyo, kwa sababu kuna maumivu ambayo anayapata.
Kabisa.
Lakini pia kuna watu ambao mtaani utakutana nao ambao wa tiba za asili wanakuambia dawa ya jino sio kung'oa, ile tumia hii hii na nini.
Yes. Tibu.
Sasa pengine kuna watu zinaweza zikafanya vizuri kwao, lakini wengine inaweza ikawa imeleta shida. Lakini ukweli ni kwamba inatakiwa pia hata baada ya miezi kadhaa, let's say mitatu, unaenda kukagua meno yako pia, lakini kuna utaratibu ya kuyasafisha.
Unaenda kukagua meno yako.
Yeah, mengine anakuwa na rangi ya njano na nini. Kwa hiyo ukienda kwa madaktari wa meno kabisa moja kwa moja, Watakupa ushauri, wanasafishaga. Nafikiri haizidi 50,000 nacheza hapo.
Umeona sasa mambo kama hayo kuna mwingine pia hafahamu.
Yeah. Kwa unakuwa na meno fulani hivi, yeah. Hata unakuwa free kucheka. Hata kama wale wameng'oa, upo utaratibu mwingine wa kuufanya, wanaweza wakaziba.
Wameng'oa ya mbele.
Yeah, lakini kuna utaratibu wa kuziba.
Yes, kuna kuziba ndio.
Kwa hiyo Julia, tusikubali kuwa na pengo bwana.
Na kama unakumbuka zamani kulikuwa na zile njia za asili ambazo ulikuwa unakuta mama anakuambia njoo nikung'oe. Siku hizi imekuwa tofauti, mtu akiumwa jino mpaka hospitali. Lakini kipindi kile wakati tunakuwa mzazi anakung'oa mara sijui na kauzi.
Yeah, ile inategemea sasa na umri. Sasa kama ilivyo wewe kuambia kung'oe jino afu uje mkubwa wako pale home itakuwaje?
Hapana kwa kweli. Sawa, kuna kauli hapa ya Dr. Baraka Nzobo, yeye anasema Wizara ya Afya tunasema dawa ya jino si kung'oa, ni marufuku na linatakiwa litibiwe lipone, watu wafurahie maisha.
Sawa sawa.
Huyu ni mkurugenzi msaidizi huduma ya kinywa na meno, Wizara ya Afya. Sawa, undani wa taarifa hii utaukuta zaidi ukurasa wa 2, lakini pia ukurasa wa 3 umeandika ajenda ya no reforms no election ya Chadema yatua mikoa mitatu kusini.
Mikoa gani? Nenda huko Nipashe.
Yes. Sawa, lakini pia ukurasa wa 13 umeandika hospitali za kwa kashfa ya kutoza 300,000 kwa wanaojifungua. Kuna yale wasemaga kujifungua ni bure, alafu kuna wengine sasa wale wanakuambia hamnaga. Yes, hakuna bure kujifungua.
Mambo ya mtonyo. Kashfa hiyo. Ndio maana umesema ni kashfa. Hospitali gani?
Yes.
Nafikiri gazeti la Nipashe watakupasha kiundani zaidi.
Na jana kulikuwa na sakata la mama mmoja anasema wamembadilishia mtoto.
Aya.
Kuiona hiyo?
Sijakutana nayo hiyo.
Kuna mama mmoja analalamika amebadilishiwa mtoto, anadai kwamba mtoto wake ni mweupe, alafu yule amepewa mweusi.
Black fulani hivi. Ingawa wanasema black is beautiful.
Yes.
Yes, tatizo amebadilishiwa.
Kabadilishiwa.
Yaani kuna kamchezo yani. Kuna ile muda ambao daktari anamchukua ama muuguzi au nini, anaenda kumsafisha ile, kumuosha, kumweka sawa.
Yeah, Hizo zinasemekanaga kwamba kuna ile mtu ana exchange.
Hapo sasa.
Sawa, lakini pia ukurasa wa 8 umeandika amua mwenzake katika mkasa wa kudaiana shilingi 1000.
Aya, buku. Yaani buku linamtoa mtu uhai.
1000. Hii sio mara ya kwanza, hata hapo nyuma nafikiri kama sio mwaka jana kuna mtu alimuua mwenzake kwa kudai shilingi 200. Ilikuwa 200 tu. Hiyo ni buku.
Guys, hivi vitu vingine sio kwamba unacheka kwamba ni mazuri, ila unaweza kujikuta tu unacheka kwa sababu inasikitisha.
Sawa.
Wewe pata picha 200 au buku.
Yes. 1000.
Hii habari iko Morogoro, hii nilikutana nayo hii.
Sawa, naona jana Nipashe walikuwa wametuandikia kuhusiana na Rasta. Leo wamekuja na kitu kingine, wanasema utafiti vipodozi, wanja, rangi za mdomo hatari kubwa kwa jamii.
Rangi za mdomo inaweza kuwa hatari pia, kwa maana hata kwa wanaume. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Ewa.
Kwa na nyie mnapakaa?
Safi sana, swali zuri. Mwanaume au tuseme mwanamke anaweza kumkiss mwanaume kwenye ile tendo ile.
Ah, okay. Ah, hapo sawa. Ni bwana anasema ai, nikajua na nyie mnapaka siku hizi.
Kuna zile deep kissing. Hapana, unaweza kujikuta unaathirika kwa sababu ya mpenzi wako pia amekukiss na nini, na wewe ukaishi nalo tu lile kiss.
Na siku hizi kuna zile rangi ambazo wanatuletea, wanakuambia haikauki hata ule kitu gani. Yaani haibaki hata ukinywa chai haibaki kwenye kikombe.
Haisa.
Kwa hiyo unakuta ukipaka asubuhi, yes, ukipaka asubuhi mpaka utakaporudi nyumbani usiku ndo ukafute mwenyewe.
Ina maana imeganda.
Kwa hiyo unakuwa umekaa nayo muda mrefu sana.
No.
Kwa hiyo wamesema vipodozi wanja pia, na hizo rangi za mdomo. Sawa. Kwa undani wa taarifa hii utasoma ukurasa wa 3, lakini pia ukurasa wa 4 unasema vilevi na uzazi katika umri mkubwa, mzizi wa tatizo usonji. Sawa, lakini pia tumalizie na ukurasa wa 7 ambao unasema Dede awapa mbinu wananchi kukwepa udhalilishaji mikopo ya kausha damu.
Hapa mbele wananchi. Kausha damu wana namna ya kudhalilisha, eh? Mpaka serikali inaingilia kati hapo. Maana ukisikia dedi ni serikali hiyo sasa.
Yes, kuna wale ambao kuna taarifa moja nafikiri kwa mwaka jana kafa.
Na kwa deni sasa likawa
Ilikuwa ni kampuni fulani walikuwa wameenda kudai. Yaani wao wanakuvizia.
Wanapaki gari kama pale nje wanakusubiri.
Noma sana. Nafikiri hii ipo siku tutaitengea hii swala la mikopo. Unajua sasa hivi ofisi ni nyingi sana eh? Zimefunguliwa ofisi nyingi sana za mambo ya mikopo mikopo pia. Anyways, sawa, niko na gazeti hili hapa la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi limeandika habari nyingi nyingi sana ambazo mimi ningependa nikufahamishe kurasa za juu ambazo wameweza kuandika pia. Vurugu za ma-RC za tikisa majimbo, wajitosa majimboni kimya kimya kusaka ubunge, wapambe wao wawavuruga wajumbe kwa mbinu mbalimbali, hatima wabunge kwenye hatihati. Ubunge watajwa fursa nono yenye uhakika. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4.
Na hivi saizi kuna kule kuvunja
Kumbuka, naomba nirudie hili neno, ubunge watajwa fursa nono yenye
uhakika. Afu kumbuka hapo hapo jana wakati tunasoma gazeti wakawa wanasema bungeni kigezo isiwe tu mtu kusoma na kuandika.
isiwe tu kusoma na kuandika
Yes, wanaangalia namna nyingine.
yeah. Kwa sasa ma-RC hawa wanaona kwamba kumwakilisha rais kwenye hiyo mikoa sio issue yani, eh? Wanataka kuwawakilisha wananchi bungeni kabisa, kwa sababu kuna fursa pale.
Yes. Yenye uhakika. Malizia uhakika.
Noma sana. Kuna hapa quote ya mjumbe wa secretariat amesema kwamba hawa watano ni walioniomba ni waunge mkono. Kuna wale ambao hawakunifuata wamewafuata wengine. Hapa nimepokea mialiko mingi kutoka kwao, lakini vikao ndivyo vitakavyoamua. Sina nguvu wala uamuzi wowote.
Yaani hizo ni chini kwa chini.
Watano amemfuata sasa mzee. Sasa unajua
Rekebisha mambo.
hapa 25 hii tufanye jambo hapa. Sawa, tupo na nondo 7 za Profesa Janabi akijinadi WHO. Habari kamili unapata ukurasa wa 3. Lakini pia ujumbe wa Dr. Mpango akizindua Mwenge. Amesema kwamba jambo la kwanza ni kila Mtanzania mwenye sifa ajiandikishe kwenye daftari. Wadau wote wa uchaguzi hususan vyama vya siasa vihakikishe uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu na kwa kufanya kampeni zenye staha. Dr. Philip Mpango, huyu ni makamu wa rais, wakati akizindua mambo ya Mwenge hayo.
Yes. Mwenge jana.
Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Kwa amezungumzia hili, kwanza watu wajiandikishe. Of course zoezi linaendelea kwenye baadhi ya sehemu.
Yes.
Kuna sehemu nyingine tayari ishapita. Sasa kama hujapata nafasi kujiandikisha, sasa hapo sasa.
Kwa huku tayari washafunga.
Yeah, kwa Dar es Salaam.
Maana waliongeza mpaka siku nyingine tena mbili.
Yeah. Hiyo kwa Dar es Salaam ndo ambayo tunahakika nayo kwa sababu sisi tuko hapa.
Yes.
Sijajua sasa hivi inaelekea maeneo gani, lakini watu tu wafuatilie wataelewa.
Watu walijitokeza.
Na mara nyingi taarifa inatoka kwa kila mkoa na kila sehemu pia. Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Sawa. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya habari ambazo tuko nazo, lakini kuna sababu bei za petroli diesel kupaa imetajwa kwa undani zaidi, utapata ukurasa wa 2. Lakini hatma makada wanaotaka ubunge udiwani Chadema ukurasa wa 7. Hiyo ni habari ambayo imeweza kuandikwa na gazeti la Mwananchi. Lakini pia nafunga na hili, mtifuano wa Dr. Ruto Gachagua warindima.
Aise.
Umerindimaje? Mambo ya Kenya hayo.
Mambo yamerudi upya. Sawa, mimi nikiwa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, ukurasa wa mbele hapo wameandika Simba tutajuana kwa Mkapa.
Kwani kule hawajajuana nao tayari?
Kule walikuwa na test mitambo.
Wanatesti mitambo ndio wanaondoka na nini? Goli la ugenini. Yaani unaenda ugenini na unapigika pia.
Na unapigwa. Hivi ni kama vile tutolee mfano umeenda ugenini alafu
Nashinda namna kuiweka.
Sawa, hiki ndicho kilichoiua Misri. VAR yazua mjadala. Simba na Al-Masry kombe la shirikisho marudiano ya mechi itakuwa Jumatano Aprili 9 saa 10 kamili jioni pale kwa Mkapa.
Okay. Kitaamka sana hapo.
Wamechapwa mbili, tusubiri sasa, wamesema nyumbani wanakuja kurudisha. Sawa, lakini pia bondia kufia ulingoni, sababu ni hii.
Oho.
Utasoma zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Wakati huo tukigeukia upande wa Yanga, wanasema Yanga tatizo kamdomo. Kamdomo.
Kamdomo kalikuwa kako juu sana. Kwa kamezibwa. Kimefungwa na zip.
Ndugu zangu Tabora kule Wanyamwezi.
Kwa hiyo nyuki bwana amekumbatiwa.
Mbwembwe zilikuwa nyingi. Nilimsikia afisa habari wa Afisa habari wa Tabora anasema kwamba sisi na Yanga ni sawa, utofauti ni jezi tu.
Watu wamembusu nyuki. Ai, ai, ai,
Ni utofauti ni jezi tu. Ko Dube Mzize walipa kisasi bao 3-0.
Na hapo ukimwongezea Israel Mwenda pia.
Yes.
Alipiga goli moja tamu sana.
Sawa, na msimamo wa TPL, Yanga wanaongoza wakiwa na pointi 61.
Okay? Juu kabisa kileleni pale. Sawa.
Sawa, mimi nigeuze ukurasa wa nyuma wa Mwanasport ambapo wameandika Jude ni Zidane mtupu.
Jude ni Zidane mtupu.
Sawa, utasoma zaidi ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanasport, lakini pia Arteta atikiswa tena.
Watu wamemtikisa Arteta. Okay.
Sawa, mimi nafikiri nimehitimisha hivyo ukurasa wa nyuma wa Mwanasport.
Mwanasport tushamaliza nalo. Mimi niko na Mwananchi michezo na wameandika kwamba gazeti kwa kifupi kurasa za nyuma.
Yes.
Serengeti Boys mechi ya ufufuko AFCON under 17, under 17.
Yes.
Yes, hiyo ni moja kati ya habari ambayo imeweza kuandikwa. Amesema mechi ambazo Serengeti Boys imebakiza AFCON 29 25 dhidi ya Uganda na Morocco. Yeah.
Sawa.
Okay, ligi kuu Yanga bado moto ikichapa Tabora. Yeah. Wanasema kwamba 13 idadi ya mechi za ligi kuu ambazo Yanga imecheza mfululizo bila kupoteza. Yes. Yes, kwa upande wangu ni hizo.
Sawa, ukurasa wa nyuma wa Nipashe umeandika Yanga yaonyesha ukubwa ni baada ya kuichapa Tabora United mabao 3-0 na kulipa kisasi.
3 kwa nunge. 3 kwa buyu.
Kipindi kile bwana mambo yalikuwa ni mengi sana baada ya wao kufungwa. Wamerudisha. Sawa, lakini pia Azam mawazo CAF ikiwakabili Ken Gold.
Oh yeah.
Sawa, tumehitimisha hivyo kurasa za mbele bila kusahau kurasa za nyuma vile vile. Tulikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Hili hapa ni gazeti la Mwananchi.
Yes, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani.
Sawa, kama kawaida tumewakilisha kwa kile ambacho sisi tumepaswa kukifanya kwa siku ya leo. Yes, na tuendelee kukutana hapa hapa. Sisi hiki ndio kijiwe chetu.
Yes.
Tunahakikisha tunakuwepo hapa kila siku asubuhi, tunakupa habari za magazeti na uchambuzi wa hapa na pale. Mimi naitwa Leto Matwani.
Mimi naitwa Juliet Satela. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Rushui TV. Asante na kwaheri.